Ninachowaomba, tumechelewa sana, nawaomba kufanya kazi, lakini nawaombeni sana sana. Huyu ndugu yenu anayezungumza na nyinyi alionekana kwa sababu mlimfundisha kufanya kazi, lakini alipata bahati moja tu, aliweza kusoma. Na wasihi sana ndugu zangu wa Uvinza, hawa watoto wetu wazuri hapa wasiposoma hatutapata rais, makamu wa rais, waziri mkuu wala waziri. Nilikuwa namuuliza dada yangu hapa Profesa Ndalichako, maprofesa kutoka Kigoma wa kike wako watatu tu, Uvinza yuko? Lakini nina hakika hivyo vichwa vina akili nyingi sana.